Siasa ni kama mchezo wa pata potea, na hivyo wakati taifa linapojiandaa katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka huu, kila mwanasiasa anacheza siasa zake kimasomaso. Mmoja wa wale waliowagutusha taifa kwa uamuzi wao ni Musalia Mudavadi wa chama cha ANC kujiunga na chama cha naibu wa rais William Ruto cha UDA.
Musalia is a supporter of one William Samoei Ruto. And we are here today to say we cannot support a supporter. We wanted to support him to lead, not to be a supporter.
In 2002, remember, when everybody was heading towards NAC, Musalia looked back and froze into a pillar of salt like Lot's wife.
I'm privy to so many secrets kwa hiyo chama. Tunajua Musalia pesa zenye mlipewa. We know the money na tutatangaza those figure na pesa ilipitia wapi.
Lakini ingawaje kulingana na Musalia uamuzi wake uliokuwa ni sambamba, wapinzani wake wanahisi kusalitiwa, kama anavyoeleza waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa ambaye pia ni mwanachama wa DAP-K.
As a matter of fact, to me, it is so reckless that I think my brother Musalia just acted in a manner typical of a suicide bomber. He threw a bomb, but did not realize that that bomb was wired on him.
Aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Kenneth Marende amekuwa mmoja wa vigogo waliokuwa wakipigania Musalia Mudavadi kupewa tiketi ya urais kupitia muungano wa One Kenya Alliance kabla Musalia Mudavadi kuvuka na kuacha kwa mlima.
And beginning this Saturday, as the UDA brigade and their surrogates head to Western, this brigade and the Azimio team will also head to Western tukutane kwa ground, and may the people judge which is the better option.
DAP-K ni chama kilichochipuka eneo la magharibi kwa lengo la kupunguza makali Musalia Mudavadi na seneta wa Bungoma Moses Wetangula.
Kiongozi kama Musalia, Weta, Cyrus Jirongo, Gideon Moi, Raila Amolo Odinga wakakaa na rais ya Jamhuri ya Kenya. Na hii ni series sijaiambia mtu, Musalia briefed me. Wakaandikishana mkataba that hii vyama vyote vianze kufanya kazi pamoja, then watatoa mtu mmoja kwao awe presidential candidate. Na Musalia akasign hapa akaweka signature. Musalia akisema Raila ni betrayer, is the highest betrayer. Hiyo copy bado iko na Uhuru.
Lakini baada ya Musalia Mudavadi kuvuka, maswali chungu nzima ni hatima ya muungano wa One Kenya OKA. Siku moja baada ya Musalia kugura OKA, chama cha Wiper kilifanya mkutano wa kitaifa wa NEC, huku mwenyekiti Chirau Ali Mwakwere akishikilia kwamba Kalonzo Musyoka atakuwa debeni.
Sasa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kujiondoa. Uamuzi ulifanywa ni NDC. NDC imeamua, alafu ya ghafla sema amejitoa. Ala, nyinyi mkiona hata jana wenzetu walikutana, si waliamua mtu wao ataendelea mpaka mwisho? Hana ruhusa kujiondoa mpaka wale wenzake wamwambia sasa tumekubali.
Hata hivyo, inadaiwa kuwa Kalonzo anapiga hesabu zake makini asije akae kwenye kibaridi katika serikali ijayo. Kulingana na mmoja wa bunge wa Wiper ambaye hakutaka kutajwa, ni kuwa mikakati tayari imewekwa ya kupima nguvu ya Kalonzo Musyoka iwapo atawania ataweza kupata kura ngapi. Mbunge huyo anasema kwamba iwapo Kalonzo hatakuwa na nguvu, bila shaka atajiunga na muungano wa Azimio la Umoja wa Raila Odinga. Kumekuwa na shinikizo kutoka kwa magavana wa Mashariki wakitaka Kalonzo Musyoka kujiunga na Raila Odinga kabla ya OKA kuvunjika. Hata hivyo, Chirau anasema kuwa muungano wa OKA ungalipo na wako tayari kukaribisha miungano mingine.
Before this year's elections and even thereafter, caucuses are allowed. They are in the constitution. But don't tie yourself to a certain caucus. It's a scenario which changes according to demands of the day. That's what it means. And since we have accepted caucuses before, this can be developed, but it's a matter for discussion. It's a matter that needs Common consultation and common position on certain matters. That's what it means.
Kalonzo na kinara wa KANU Gideon Moi waliondoka kwenye kongamano la kitaifa la chama cha ANC baada ya kugundua kwamba Ruto alikuwa ni miongoni mwa waalikwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.